Ya, ikiwa ni siku nyingine tena, so nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. So leo kuna moja ya story ambayo nimekusogezea hapa, so tutaweza kuijadili pamoja. Nafikiri tulio wengi tunafahamu kwa sasa Aziz Ki na Hamisa Mobetto tayari ni mke na mume rasmi. Vitu kama hivi hapo. So tulio wengi tuliweza kushuhudia baadhi ya matukio yao ya ndoa, kuanzia kwenye kulipana mali hadi kuweza kufunga ndoa. So vitu kama hivi hapo. Lakini kubwa zaidi kwa siku ya leo, so kuna mmoja ya warembo ambaye ameweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii, mrembo huyo akionyesha ushahidi wa chati za Aziz Ki kuto kuzijibu kwa wakati huo Aziz Ki akiwa anamuhitaji. So mrembo huyo alikuwa kama anajutia ile nafasi ya Hamisa Mobetto kuolewa. Mrembo huyo akidai bila kiburi chake kwa wakati huo, basi leo hii angekuwa anaolewa yeye. So mimi mwenyewe binafsi baada ya kuiona hii story ya huyo mrembo ambaye anajiita Alice Mulo, so nikaona ngoja nipitie kwenye peji yake ya Instagram. So kupitia nikajaribu kukagua baadhi ya picha the way alivyo, kujua ni mrembo wa aina gani. So nikagundua huu ni moja ya warembo ambaye ni mfanyabiashara, kana kwamba karia zao anafanania na mwanadada Hamisa Mobetto. So mrembo huyo aliweza kushare screenshot the way alivyokuwa ajibu text za Aziz Ki kwa wakati huo. So baada ya kuscreenshot caption hiyo, akaitupia maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi: "This was like 3 years ago, na hii kiburi yangu sikujibu wala sio leo, mngekuwa mnacheza harusi yangu kama Misa angekuwa ati," kisha akaweka emoji ya kucheka. "But I won't lie, Hamisa made the most beautiful bride of all time, so happy for her. Acha niwe serious na hii DM yangu, tuanze kushona sare sasa hivi." Yani hapa alikuwa akisema "But I won't lie, Hamisa made the most beautiful bride of all time, so happy for her. Acha niwe serious na hii DM yangu, tuanze kushona sare sasa hivi." Alikuwa na maana kwa sasa hatuweza kudanganya chochote. So anavyodhania yeye kuwa Hamisa amemfanya Aziz Ki aonekane, yani kana kwamba akamtengeneza mchumba wake. So mrembo huyo ameweza kumsifia Hamisa Mobetto kuwa ni mzuri siku zote, so anafurahi. Lakini dada huyo ndo kama hivyo, yeye alikuwa akidai awe serious na DM yake hiyo ambayo alikuwa anatumiwa message na Aziz Ki kwa wakati huo, lakini mrembo huyo alikuwa aliprai kana kwamba hii issue ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuna namna ambavyo imemuumiza. So hapa alikuwa anamaanisha kana kwamba kama leo hii asingekuwa Hamisa Mobetto, basi leo hii tungekuwa tunasherekea harusi yake. So lakini ndo kama hivyo, kwenye hiyo caption chini hapo alikuwa amemalizia ujumbe akidai kuwa tuanze kushona sare sasa hivi, lakini sijajua alikuwa na maana gani, alafu akamaliza na emoji ya kucheka. So hivyo sijui mdau utakuwa na mtazamo gani kuhusiana na hii. So huyo ni mrembo ambaye amejitokeza, so ukiweza kumcheki ukimface vizuri, naye ni mrembo ambaye ana mvuto, so sura, shepu vyote vipo mahala pake. So hivyo mrembo anadai kuwa kwa kipindi cha nyuma alikuwa anatumiwa, yani Aziz Ki alikuwa anamDM mrembo huyo, lakini kwa kiburi chake mrembo huyo alikuwa ajibu DM za Aziz Ki, vitu kama hivi hapo. So utashusha comment na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe, Una like, una comment ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.